Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amewataka wakuu wa mikoa na wilaya nchini kuhakikisha wanasimamia kwa ukaribu utunzwaji wa vyanzo vya maji na mazingira ili kuwezesha maji kufika kwa wingi katika mradi wa uzalishaji umeme katika Bwawa la Nyerere. Amesema hayo akiwa katika ziara ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo unaotarajiwa kuzalisha umeme wa megawati 2115 uliopo katika mikoa ya Morogoro na Pwani. Taarifa ya Robert Mayungu inaeleza zaidi.
Dr. Kalemani, waziri wa nishati, anatoa rai kwa wakuu wa mikoa zaidi ya 10.
Na niwaombe sana waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi wote wanaohusika katika mikoa takriban 11 kutunza na kuhifadhi vyanzo vya maji ili tuwe na uhakika wa upatikanaji wa maji ya kutosha.
Kabla ya kutoa agizo hilo, Waziri Kalemani alitembelea stesheni ya Fuga ili kujionea namna ambavyo mitambo ya kushusha mizigo na nyumba za wafanyakazi zilizo katika hatua za mwisho pamoja na ujenzi wa daraja la pili la kuvusha mitambo upande wa pili, huku meneja mradi huo akibainisha hatua za ujenzi wa uchepushaji maji ya mto huo.
Sasa kwa upande wa spidi ya mkandarasi, napenda kwanza nishukuru serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Magufuli ametuelekeza vizuri sana utekelezaji wa mradi huu kwamba lazima tuisimamie Watanzania na tuongeze spidi tumalize ndani ya muda. Hivi sasa wameshatumia takriban miezi 8 kati ya miezi 42. Kwa hiyo ni matumaini yetu watamaliza kazi ndani ya muda. Ni matumaini yetu kwamba watatukabidhi mradi huo tarehe hiyo hiyo 14 mwezi wa 6 2022 saa 9:30 alasiri.
Lakini urefu wa hiyo njia ya kuchepusha maji ni mita 728, na hii njia ambayo tulitengeneza iko katikati. Kwa hiyo tutatengeneza timu nne, timu mbili upande wa kushoto, timu mbili upande wa kulia, kuhakikisha kwamba tunapunguza muda wa hii kazi.
Nyuma yangu ni handaki lililochimbwa lenye zaidi ya urefu wa mita 147.6 ambalo litasaidia uchepushaji maji katika mto Rufiji, ambapo maji haya baada ya kuchepushwa hapa yatasaidia sasa ujenzi wa mabwawa katika eneo hili. Kutoka katika eneo hili la mto Rufiji, Robert Mayungu, Azam.